Majira haya, mwamini Yesu. Uliyekata tamaa, mwamini Yesu. Unayeteswa na magonjwa, mwamini Yesu. Uchumi wako ni mbaya, mwamini Yesu. Ai mama, ai yo, ai baba, ai yo, ai mama, ai yo.
At Amica Insurance, we know it's more than just a house. It's your home, the place that's filled with memories. The early days of figuring it out to the later years of still figuring it out. For the place you've put down roots, trust Amica Home Insurance. Amica, empathy is our best policy.
Bye bye bo olya. Abantu tote yangu.
Ni mwana wa seremala, waliambizana wenyewe, anajiita kuwa ndiye Mungu, walisemezana wenyewe. Azuia raia kulipa kodi, kwa nini? Mikutano yake ni nyingi, watu wengi wengi, kwa kipi? Mbona ipo sheria asulubishwe mtu huyu? Anampinga Kaisari, hujifanya ni mfalme. Pilato akamuuliza, umetoka wapi wewe? Mbona husemi na mimi? Jibu swali langu. Utuambie kama wewe ni Kristo mwana wa Mungu, basi fanya ishara lolote tukwambie. Vipofu wanapata kuona tena, viwete wanapata kutembea, wenye ukoma wanapata kutakaswa, masikini wanahubiriwa habari njema, vipofu wanapata kuona tena, viwete wanapata kutembea, wenye ukoma wanapata kutakaswa, masikini wanahubiriwa habari njema. Kwa katika ukimya, sio kila neno lazima ujibu, tambua. Ndivyo ulivyo, kujieleza sio lazima. Una maono gani? Ndoto zako zipi? Unaenda wapi? Jieleza kwa watu wasiotaka kuelewa ni kazi. Kinywa kikauliza kile, nyamaza wewe, matendo watakutambua, wala usiseme jambo lolote kwao, kitendo. Fanya yaliyo yako, watakuona kitendo. Kwa katika ukimya, kila neno lazima ujibu. Nyamaza wewe, kwa matendo watakutambua, wala usiseme jambo lolote kwao, kitendo cha muda. Twakosa baraka kwa kujieleza sana kwa watu. Mungu akitaka tujulikane, tayari tushaonekana. Akitaka tuheshimike, tayari tushazoeleka. Petro akajibu, sio mimi, chonde chonde. Mbona mwanifananisha, simjui katu.
Lakini matendo yalikuwa wazi wazi, hata kutembea kafanana ni wa Kristo, hata kuongea kwake kama yeye, kwa matendo walimtambua. Muda mwingine watu wanakuuliza maswali mengi, sio kwamba wanataka majibu, bali wanakuuliza maswali mengi ili ujibu vibaya wakukute na nguvu kubwa katika ukimya. Sio kila neno lazima
Bino bya mola bino bya.
hivyo ndivyo ulivyo, kujieleza sio lazima. Una maono gani? Una maono gani? Ndoto zako zipi? Unaenda wapi? Eleza kwa watu wasiotaka kuelewa ni kazi. Ukiwajibu hiki, wajibu hiki, watauliza kile na kile. Nyamaza wewe, kwa matendo watakutambua, wala usiseme jambo lolote kwao. Vitendo ina watu wasonga mbele, matendo watakutambua. Fanya yaliyo yako, watakuona kitendo. Kubwa katika ukimya, sio kila neno lazima ujibu. Nyamaza wewe, kwa matendo watakutambua, wala usiseme jambo lolote kwao. Kitendo cha muda.
We got our first golf trip. Ryan Fitzpatrick is coming up to hang with us. We're doing spring training, your team, and our big match.
Alipoanza huduma Yesu, watu walimshangaa, wengine walipigwa na butwa, wengi walikaa kando, wengi wakasema labda ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasemezana labda ni Eliya. Maswali mengi walijiuliza kwa ajili ya Yesu, mengi yalizungumzwa kumzungumzia yeye. Walijiuliza kwa nini, ila hawakujua lengo lake. Walitafuta kumwelewa, haikuwezekana. Yesu akajibu, yawezekana msiyaelewe haya niyatendayo muda huu wa sasa, ila siku zijazo haya niyatendayo, amini nawaambieni, mtaelewa tu. Maono yaharibu maono uliyonayo, usiruhusu mtazamo uharibu mtazamo, mtazamo, usiruhusu mipango ya watu wengine, mipango yaharibu mipango uliyo nayo, hata wakutafsiri tu tafsiri zao, maana tafsiri zao sio tafsiri yako. Wanaweza, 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 wanaweza,
Napenda afike mpaka wapi?
usiruhusu maono, maono, karibu maono, usiruhusu mtazamo, Sivyo wafunuliwavyo. Mafarisayo walijaribu kuelewa ayatendayo Yesu, lakini kamwe hawakuweza kuelewa ayatendayo Yesu. Walipoona Yesu hafanani na wao, hayatendi yale wayatenda wao, wakasema haiwezekani kuunga mkono wasichokielewa, bora wakiondoe wabaki na vile waelewavyo. Ndivyo ilivyo watu wengi mpaka leo, ndivyo ilivyo watu wengi mpaka leo. Ukifanya mambo tofauti na wafanyavyo,